Nachotaka mie kujua, rafiki yangu wewe Mpemba, unipe siri na mafanikio. Umetoboa toboa vipi? Kukuona wewe mwenzangu una wake wawili. Unajua mimi nakaa hivi yani napiga mahesabu, mimi huyu mmoja nilionaye, huyu mmoja nilionaye mimi. Ah, hey. Yani kama nilopewa hivi saruji hivi nini lile semitela nzima. Lakini kumwacha siwezi kwa sababu ndo nipo naye. Lakini mwenzangu wewe baada huyo mmoja umeenda kuongeza na mwingine. Maana juzi usingizini hivi namuona sasa mke wangu huyo hapa hivi. Kakamata kifimbo kile cha nini kile cha kusukumia mikate. Kwenye usingizi namuona ananiwakia. "Hey, sijui umefuta message zote nimeziona. Sijui neno mai, neno mai." Nikasema neno mai labda pengine nimeitwa tu kwa sababu ya urafiki. Kwa hiyo nikaona huyu mtu kanikalia hivi anataka nitoe mie roho mmoja mpaka usingizini ananifuata. Wewe mwenzangu unaweza kuwa miliki wawili hivi kwa wakati mmoja hivi ukaenda huku na huku?
Sikuamiliki tu nagombaniwa.
Ala.
Nagombaniwa.
Ah.
Rashidi, mie kwanza mwadilifu kwa wake zangu. Sifa ya mwanzo. Sifa ya pili, hakuna ninayemwogopa. Toka nikuta mimi nagombaniwa.
Maana Mpemba ushakuwa huna story. Mpemba unagombaniwa?
Mie Rashidi nagombaniwa.
Ah, kwa kipi? Ah, tuzungumze ule kweli kwa kipi? Yaani wewe sifa kugombaniwa huna. Unjitia tu jadaka la roho kunipa ule ukweli wa undani sasa utaki kunipa. Maana usingekaa chini ya miembe kama hivi. Anayegombaniwa sasa hakae kwenye miembe na minazi hivi peke yake hivi kama juice juice ya lobuaradi. Sila sina kwambia ni kugombania wewe huna sifa hiyo hivyo ulivyo. Kwa kitu gani?
Kwa hiyo Rashidi wakataa.
Ni ehe, tena kwa asilimia zote kwamba yuko kugombaniwa sio kweli. Sema tu kwa sifa nyingine labda kitu kugombaniwa.
Kwa hiyo kilichokufanya ukaniuliza mie kama kitu gani kilichokufanya wewe kawa waweza kuwamiliki wanawake wawili au wake wawili kitu gani?
Ah, labda vipo vingi, unaweza ukatoa sifa labda pengine.
Ndiyo maana nikakwambia nagombaniwa.
Na sifa kugombaniwa huna. Mpemba ukitaka usitake. Usije nipiga wala usije ukanitukana, lakini sifa kugombaniwa huna. Maana hiyo sura kugombaniwa wewe huna. Na si sura tu, mimi sijaona safi tu kugombaniwa. Hujamiliki magorofa, huna chochote ulicho nacho. Mkarafuu kabisa ule mmoja ule naona kutwa ni hautoe ta chochote. Kwamba watu watoke tu kwa kugombania wewe umiliki wako wawili. Ah, tafuta story nyingine unaambia bwana yagombaniwa.
Rashidi. Rashidi, badilisha story.
Nakusikia. Story ndio hiyo, maisha story nyingine kaja nikaharibu nini sasa mimi?
Ninachokuomba badilisha story.
Maana yake ushanuna.
Habari ya wake zangu umeachana nao. Badilisha story.
Ushakasirika. Mimi kunipa wewe ushauri hutaki.
Nitakupiga ngumi.
Hicho ndo ambacho mimi najua muda wote unaweza kubadilika kwa sababu wewe hutaki kuambia ukweli. Lakini ndugu yangu, twende turudi. Sifa huna ya kugombaniwa, maana wewe handsome wewe huna.
Basi haya. Haya. Haya basi.
Haya vipi? Taka ukae tena eti nagombaniwa, nenge kurekodi wengi nakwambia watu tagombaniwa. Wewe mwenyewe umekaa unagombaniwa tu. Hujijui watu wakuramba kisogo tu nyuma wewe gombaniwa ukakae kugombaniwa wewe. Muda mwingine watu wanataka wastirike tu. Serious nakwambia, muda mwingine watu wanataka wastirike tu kwamba mimi nishachoka kutangana dunia kama kukuponi, waolewe tu wakae. Kugombaniwa kwa kipi? Kwa mikoti hiyo na seruni hizo. Subutu kamtafute mtoto yule ujusi alafu mdanganye, sio mimi. Mtoto akae kugombania, sijagombaniwa mie mwenye rangi yangu. Atagombaniwa yeye mwenye mba.
Mpenzi wangu ni pepe, nione raha nilale, oh, usijali nipokee, penzi liwe pale pale, raha tuzi weke mbele, tushinde hadi milele, tushinde, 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 tushinde hadi hadi milele. Para pa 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 para ta ta.
Ashuo.
Sasa kama hapo hashueli wapi? Wewe mbona kungalia kisharishari hivi lakini we?
We macho yote umemwangalia yeye.
Sasa unamwangalia kwa sababu ndo mwenye kipepeo. Haba si washike kipepeo mpepea. Wewe mbona hivi lakini? Hii ndo raha ya kuwa bwana. Hii ndo raha ya kuwa mume kidume. Eh? Una wake wawili, mke mmoja kushoto, Mke mmoja kulia, huyu akupepea, huyu akupiga busu. Kazi ya maliza afurahi, lakini kunkalia shari. Tunisikilize, mimi sijawaita hapa, sijawaika pamoja kuja kugombana. Nawaita hapa ili uwaulize maswali machache tu. Zile chapati nilizokula asubuhi, kumpikia unga gani?
Fahari.
Unga Fahari? Naona tisa kuzoea. Wewe maandazi
PPF mume wangu.
PPF hii dawa?
Ni unga unaitwa PPF.
Unga PPF? Naona wanichanganya akili.
Kwani hasa wewe mume wangu nikuulize, uko bakery unatumia unga gani?
Bakery mimi kipindi cha nyuma nilikuwa nikiutumia unga sita unga gani? Maana ilikuwa kila siku napata lawama. Lakini tangu jana kuna mtu kaniletea unga wa Bingwa kutoka katika kiwanda cha Flying Fox Mill Company kiliopo Finya wilaya ya Wete. Na kaniambia kwamba unga huu unapatikana madukani kote Pemba nzima. Maana ninatoa mkate buma, yani untoka mkate nzuri. Sasa nyinyi mwanichanganya hasa.
Mume wangu, uo Bingwa na uo PPF na uo Fahari. Kiwanda ni hichi kimoja na wote unapatikana Pemba nzima.
Basi sasa mambo murdadi.
Kwa Pemba sasa hivi acha tucheke tu.
Basi mushanishawishi kwa mapishi. Maana nilikuwa nina plani ya kuongeza mke watatu. Lakini sasa hivi mushanizuia. Ninachokiomba tu kama mlivyokaa pamoja hapa sasa hivi mupatane. Wewe ndo kisirani wewe.
Mimi usiniambie tupatane. Mambo ya kupatana kuniweka hapa mimi kama zuzu, mupo mnaangalia na nyie mnaimbiana taarabu. Kwa hiyo mimi nipo tu hapa kama msukule au mdada wa kazi, mimi siyataki. Na kuanzia leo ndo mwanzo mwisho kukaa na nyie.
Raha tuzi weke mbele, tushinde hadi milele, tushinde, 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 tushinde hadi hadi milele. Yule kisirani. Wewe mke wangu we?
Nini tena kushakucha?
Alifungua hii dawa kifunikio alafu akakitupa nani?
Dawa ipi? Humo si hamna dawa, ishaisha humo.
Hamna dawa na ile kwamba kama hamna dawa humo. Mbona nyinyi mwafuja lakini?
God have mercy upon us.
Sasa mume wangu hiyo si dawa, si unaona kama hamna dawa tena humo. Sasa dawa hiyo gani?
Humo hamna dawa, aliyekwambia nani? Aliyekwenda nataka huyu aliyekwenda kuifungua hii dawa halafu asiifunge kifunikio akakitupa. Mbona nyinyi mnanitia hasara lakini nyie? Mbona mke wangu huna akili lakini? Wewe dawa hii hapa, uende fungua kifunikio, halafu kifunikio akitupa, dawa yakauka maana yake kitu gani?
Sasa mume wangu humo kuna dawa gani? Lakini mimi dawa imeisha karibu wiki nzima, nakwambia kila siku nunua dawa mume wangu, nunua dawa, hununui dawa. Na humo hamna kitu. Sasa hiyo dawa unagombania mume wangu.
Hamna kitu vipi? Hii hapo kikamua hii haja juu, hii hapo kikamua haja juu. Hii dawa hii hapa. Halafu asema kama hamna dawa. Hamna dawa kitu gani? Hii nini? Hii nini?
Sina hamu. Mume wangu na makusudi. Dawa gani hiyo? Dawa inachungulia kule kama pua hizi tundu za pua haionekani hata hiyo dawa ile kwa.
Dawa si dawa.
Sio.
Kwa kuwa mshapigia nyie, au sio?
Mume wangu na tabia mbaya, ushazoea tu hilo gamba humo hamna dawa, lakini sijaona dawa kugombania. Ushazoea hilo gamba mpaka ulikate na kisu tena utie mswaki humo uanze kuzungusha zungusha. Tabia gani? Dawa kitu hamna humo. Kanunue dawa, acha ubahili.
Sikiliza. Maisha ya mpanda. Usipokuwa na hesabu wewe utarudi kwenu.
Have mercy upon us.
Habari ya dawa kufungua kifunikio halafu mkakitupa dawa mkaiacha kauka, mtu utarudi kwenu. Nakwambia kabisa. Mbavu tu.
Mtihani mkubwa jamani. We mwana, yani dude la dawa gamba tena gamba linirudishe mie kweli nyumbani.
Gamba gamba gamba, hii hapa dawa kikamua, hii hapa toka hapa naambia gamba hili.
Mimi siwezi bwana, ubu lako.
Mimi nagubu kwa nguvu zangu. Mbona wewe hununui? Nakwambia vipi, hii nitaikata kwenye shingo alafu niitie maji. Mtu akitaka piga mswaki afanye akuchukuchukue hivi ndo apige mswaki.
Usinifanyie mimi mambo yako hayo, usinifanyie mambo yako mimi. Jamani we mwanamume, lakini mbona uko hivi lakini? Yaani we kila kitu bahili, maana wewe wako si ubahili, wewe hiyo yako adha, unataka unipe adha mtoto wa watu. Au unataka tena niwe maji napiga mswaki napigia maji, si bora nipige mswaki wa jiti. Tena nikienda huko nikitoa kinywa, kinanuka dawa mswaki unashindwa kununua. Hebu usifanyie mimi mambo yako hayo. Huo si ubahili. Sijui umekaaje, yani mtu mwingine sijui amekaaje sasa.
Mwanamume huyu mtihani.